Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Leo tupo maeneo ya Magomeni Popo Bawa, tumekuja kumtembelea mwanamsimbazi K Mziwanda, shabiki kindakindaki kabisa wa Simba Sports Club. Tunayo mengi ya kuzungumza naye, lakini pia na yeye anayo mengi ya kutuambia, kwa sababu yeye mwenyewe anakuambia anasubiri tu msimu umalizike, basi hana kingine anachosubiri. Sasa sijui ni kwa nini.
Kwa kweli.
K, mambo?
Poa, shwari.
Shwari mzima.
God ana bless, maisha yanaendelea, tuko vizuri.
Ila rafiki yangu siku hizi kinyonge sana.
Lazima wamnyonge, msimu umeisha, sisi tunasubiria sensa. Tunasubiria zoezi la sensa lipite tuhesabiwe, yeah, of course. Kwa hiyo msimu wa kwetu umekuwa mbaya. Tumeanza msimu na mwisho siku hakuna ambacho tumekipata kwenye yale malengo yetu ambayo tumekuwa tumejiwekea ndani ya msimu huu, hata lengo moja halikuweza kutimia. Kwa hiyo tuna maumivu, tuna machungu, lakini ndio hivyo. So kubali kushindwa, sio mshindani. Tumekubali, tumeshindwa, basi tujipange mwakani. Kwa hiyo tunachokisubiria zoezi lilobaki peke yake ni la sensa tu.
Kwa mmejiandaa vilivyo kuhesabiwa.
Tumejiandaa vilivyo kuhesabiwa, lakini pia swala jingine ni swala la fainali. Sisi hatupo, sisi ni wapenzi watazamaji na tusichaguliwe timu. Tunaomba tusichaguliwe timu. Pale Arusha tutamtazama nani? Pale Arusha tutamtazama, hatutaki kuchaguliwa timu pale Arusha kwenye fainali ya FA. Kwa hiyo sisi tutachagua timu, tunakwenda kushabikia timu gani? Kwa hiyo sisi tumeshatoka kwenye vita yao, tumewaachia wenyewe. Sisi tunasubiria kukamilisha ratiba tu ya TFF basi.
Kwa pale kwenye finali nyie mtakaa naye, mtamsupport mwenzenu.
Sasa mimi si Mdigo, mimi si Mdigo. Mimi ukaramkaze mzee, yani mimi Mdigo yule yule mwenyewe. Sasa nyumbani kabisa. Kwa hiyo lazima nirudi nyumbani bwana. Mimi mtoto wa nyumbani, mtoto wa Tanga mimi. Kwa hiyo Wadigo wote siku hiyo tuko Arusha. Wabonde wote wako Arusha.
Sambaa wote.
Wasambaa wote wako Arusha kule. Kwa hiyo wasitupangie tushabikie timu gani, ila wajue tu kwamba mimi ni Mdigo, Mdigo halisi, mtoto wa Kitanga.
K, tayari sasa hivi zibaki mechi 4 kukamilisha ratiba ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na tayari mwenyewe umeshakiri kwamba hamna ambacho mnadai.
Yeah.
Lakini taarifa za jana ni kwamba Simba imeachana rasmi na kocha Pablo ambaye amehudumu takriban miezi 6.
Yeah.
Taarifa hizi kwanza wewe kama shabiki wa Simba umezipokeaje?
Binafsi wakati taarifa zinatoka sikuwa online mimi. Na kwa sababu mimi watu wengi wananifahamu fahamu, nilizipata tu taarifa barabarani, watu ambao nakutana nao, napishana nao boda boda ya. Mbona mmetimua kocha? Sasa mimi mwenyewe sikuamini, nikamwambia amesikia wapi bwana hizo habari za mitandaoni tu. Kwa hiyo mmoja wa shabiki akanionyesha taarifa ndo nikathibitisha. Sikutarajia kama hilo litatokea kwa mapema hivi, tarajia labda msimu utaisha alafu kocha ndo ataondoka. Nitarajia hataweza kudumu ndani ya Simba. Ya, kwa sababu wakati anaingia Pablo Franco alipewa malengo ya Simba kwamba Simba inatakiwa ifike nusu finali, Simba inatakiwa ichukue kombe, itetee ubingwa wa FA pamoja na ligi kuu. Kwa hiyo malengo yote hayo hayakuweza kukamilika. So mimi binafsi nilijua tu kwamba Pablo Franco hataweza kuendelea Simba, lakini at least ataachwa mpaka msimu umalizike, then ndo ataondoka. Lakini kwa ile ambalo limetokea, mimi naamini kwamba kila ambacho kinafanywa na uongozi kinafanywa kwa maslahi ya timu. Kwa hiyo naamini kabisa uongozi umetazama zaidi mbali zaidi na kuona kwamba ni wakati sahihi wa sisi kuachana na Pablo Franco na kutafuta kocha mwingine. Ukiangalia takribani misimu minne tumekuwa na makocha bora sana. Hata Darosa alivyoondoka, hata Pablo alikuwa bora, kwa sababu unaweza kutazama msimu huu tumekuwa na majeruhi wengi mno, lakini still Pablo Franco ameweza kupambana na hao majeruhi, kwamba anahakikisha timu inavyokwenda inapata ushindi, ama tunatoa draw, ama sometimes pia tunapoteza. Kwa hiyo bado nitampongeza kwa juhudi na nguvu ambazo amezitumia kama mwalimu, lakini pia tunauomba uongozi kama uongozi, ikiwapendeza zaidi iturudishie kocha wa fitness, mwalimu wa, yeah, of course. Baada ya acha kelele. Baada ya mwalimu yule kuondoka, majeruhi ya msimu huu wamekuwa wengi. Yaani haikuwahi kutokea ndani ya kikosi cha Simba kuwa na majeruhi kiasi ambacho tumekishuhudia msimu huu. Kwa hiyo tunahitaji tupate mwalimu wa fitness wa viungo arudishwe, kama itawapendeza zaidi itakuwa vizuri. Lakini naamini ni hichi ambacho kinaendelea ni kwenye zile harakati za mwekezaji pamoja na rais wa heshima Mohamed Dewji, kwa kile ambacho amekizungumza, anataka kuvunja ama Baadhi ya vitu ya of course, na mambo sasa hivi ni mengi, mitandao imekuwa ikiandika vitu vingi sana, lakini pia napata ajabu sana kuona baadhi ya aidha viongozi wa zamani wa Simba ambao waishia kupita, lakini kuna wengine labda wapo kwenye bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba, kuna maneno yamekuwa yakizungumzwa sana.
Anaondoa yale ambayo hayahitaji.
Mimi labda niwaambie kitu kimoja wana Msimbazi. Haya ambayo yanaendelea, sisi kama mashabiki na wanachama tunatakiwa tuwe makini sana, kwa sababu watu wanasema ili watawale watu ni lazima wagombanishe. Wagombanishe kisha watawale. Sasa tusikubali kugombanishwa kisha tukatawalwa, kwa sababu sio kila mtu anafurahia kwa hichi ambacho kimefikia ama kwa hatua ambayo imefikia Simba. Simba imeingia hatua ya robo finali takribani misimu minne, lakini imeweza kuchukua pia kombe misimu minne. Kwa hiyo
Robo finali I think misimu mitatu.
misimu mitatu, lakini tumeweza kuchukua kombe la ligi kuu Tanzania bara misimu minne. Kwa hiyo sio kila mtu ambaye yupo kwenye industry ya soka anafurahia haya mafanikio ya Simba ambayo tumeyapata ndani ya miaka minne. Labda niwakumbushe kitu kimoja. Kabla ya uwekezaji wa Mo Dewji, Simba ili struggle takriban miaka mitano. Akatokea Mohamed Dewji akaweka mzigo na watu wakafanya kazi na mambo yakafanya kazi na mafanikio tukayaona. Kwa hiyo haya ambayo yanatokea leo na kesho, tusitake kurudi nyuma kule ambako sisi tumetoka. Simba tayari imeshavuka hatua ambazo tulizipitia miaka mitano nyuma. Sasa hivi tunachokitaka sisi ni hatua ya nusu fainali. Huu ni msimu wa chuki, fitna, huu ni msimu wa kila aina ya maneno. Mimi ninachoshangaa na kustaajabu kwa akili zangu ndogo, kwa sababu mimi ni mdogo sana kwenye soka. Kuna watu wamenipita umri kwenye soka, lakini pia kuna watu ambao wametangulia kwenye soka letu la Tanzania. Mimi bado ni mdogo sana. Lakini kwa akili zangu ndogo, kitu ambacho kinanistaajabisha na kinanishangaza ni kwamba Simba inavyofanya vizuri hakutokei haya maneno maneno. Lakini Simba inapoteleza tu haya maneno ndio yanatokea. Kwa maana wanataka maana yao ni kwamba Simba ya mafanikio ni ya kwetu sote. Ila Simba ambayo inakosa labda vikombe ni labda ni ya Barbara na Mohamed Dewji. Kwa hiyo lawama zote zinakwenda kwa hao watu, ama lawama zote zinakwenda kwa kocha. Lakini tunapofanya vizuri, hii inakuwa yote, hii ni Simba yetu. Kwa nini kwenye maumivu tusiumie, kwenye furaha tukapata furaha? Tukilia tulie wote, tukiamka tuamke wote. Kwa nini sasa baada ya Simba kukosa kombe msimu huu na kumaliza nafasi ya pili na kuingia hatua ya robo finali shirikisho barani Afrika, bado haya maneno yameendelea kutokea? Kiufupi ni kwamba mashabiki wa Simba, kwa uelewa wangu mimi, na kisitutenganishi ama kisikituharibu sisi, ama kwa ufupi ni kwamba kisitufanye kikatugombanisha sisi. Sisi ni wana Msimbazi, sisi ni nguvu moja. Ifikie mahali watu waheshimu na kurespect haya ambayo yanafanyika, yanayofanywa na baadhi ya wawekezaji, kwa sababu nakutolea mfano, Biashara alishindwa kwenda kwenye mechi. Tatizo lililomfanya Biashara ashindwe kutoka kwenda kwenye mechi ni fedha, lakini wametokea baadhi ya watu ambaye labda